Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye CosMedia. Wewe ambaye bado hujasubscribe basi nikusii uweze kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa CosMedia. Kumbuka tunakuthamini na tunaahidi kukupatia kilicho bora hasa katika tasnia nzima ya mpira wa miguu na michezo kwa ujumla. Leo tuna taarifa mbalimbali ambazo zimejiri katika viunga mbalimbali nje na ndani ya Tanzania, tukianzia mnako katika nchi ya Tanzania na hususa katika klabu ya Azam Sports. Mshambuliaji wa Azam FC Obrey Chirwa ameongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja kuendelea kusakata kabumbu katika klabu ya Azam FC. Mkataba wa awali wa nyota huyo uliongezwa Juni mwaka jana, ulikuwa umalizike mwishoni mwa msimu huu, hivyo kwa kusaini tena kuna mfanya aendelee kusalia katika viunga vya kule Chamazi kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini pia zipo taarifa zingine zinazomhusu Obrey Chirwa. Ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limewataka Yanga kumlipa alikuwa mshambuliaji wao raia wa Zimbabwe Obrey Chirwa dola 22,000 anazodai. Chirwa aliwapeleka Yanga FIFA kutokana na madai ya fedha anazodai Yanga kutokulipwa wakati akisajiliwa kutoka katika klabu ya Platinum ya Zimbabwe. Kama ambavyo nimekwisha kukuambia mwana CosMedia ni kwamba Chirwa amesajili mkataba mpya na klabu ya Azam ya kule jijini Dar es Salaam, wenye makazi yao kule Chamazi, hivyo ataendelea kutumika na klabu hiyo ya Azam FC, na hivyo FIFA imewataka Yanga imlipe mshambuliaji huyo raia wa Zimbabwe. Taarifa ya kutoka katika klabu ya Simba Sport Club inamhusu mchezaji wao mshambuliaji, kiungo mshambuliaji Luis Miquissone. Kama mlivyoona Luis Miquissone, basi chini yangu Simba itaendelea kusajili wachezaji wenye viwango vya juu kwa sababu tunataka kupeperusha vizuri bendera ya klabu kwenye mashindano ya kimataifa. Hii ndio lengo kuu la klabu, alisema afisa mtendaji wa Simba Senzo Mbatha. Anajisifia kwa kuwa na usajili mzuri wa Luis Miquissone. Taarifa nyingine pia tukisalia mnamo katika klabu ya Simba ni kwamba Simba bado wanaendelea na vikao vyao vya kawaida na benchi la ufundi na maambukizi ya COVID-19 bado hajawaathiri. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha amesema wanaendelea kufanya vikao vya mara kwa mara na benchi la ufundi ili kuimarisha na kuhakikisha wanamaliza msimu. COVID-19 imebadilisha utendaji wetu wa kazi kwa kila siku. Hata namna ya kufanya vikao imekuwa ni changamoto, lakini lazima turejee katika maisha yetu ya mpira. Tunatakiwa kuwa tayari, alisema Senzo. Naam, taarifa zingine za sports tulionazo siku ya leo zinahusiana na goalkeeper Mtanzania Deogratias Munisi Dida. Idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi kuu Tanzania bara ibaki hivi hivi tu, kwani nao wanatafuta maisha na pia wanatupa changamoto zaidi wazawa, na hivyo tunajifunza mengi kutoka kwao. Huyu ni nani? Ni Deogratias Munisi. Ameweka wazi kwamba bana, wachezaji waendelee kuwepo wengi. Ikumbuke kwamba waziri mwenye dhamana ya mchezo Mwakyembe juzi alitangaza kwamba ikiwezekana basi idadi ya wachezaji wa kigeni basi ipungue ili kuwapa nafasi wazawa zaidi, akihisi kwamba huenda hawa wachezaji wa kigeni wanaharibu soka la Tanzania. Okay, tunaendelea na sports update, tetesi za soka kutoka sehemu mbalimbali duniani, na tushike mnamo katika nchi ya Ghana. Naomba radhi kwa wanachama wa NPP na NDP kutokana na maoni yangu nikiwa katika kituo cha ITV niliposema siasa zimepelekea kuua timu yetu ya taifa ya Ghana na mpira wetu kwa ujumla. Naomba msamaha kwa kila mmoja, sikuwa na maana ningebeza chama fulani. Huyo ni Mbaraka wa Kaso akiomba radhi kutokana na kauli yake ya siasa ndio Chanzo cha kuanguka kwa mpira wa nchini Ghana. Naam, sasa katika viunga vya kimataifa leo tuna taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka mnamo katika bara la Ulaya zikihusisha timu mbalimbali za mpira. Leo tunaanzia mnamo Ufaransa katika timu ya Paris Saint-Germain PSG. Imeripotiwa kuwa klabu ya Real Madrid imekata tamaa ya kumsajili mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe msimu ujao. Hii ni kutokana na kuanguka kwa uchumi wa klabu nyingi duniani ikiwemo Real Madrid. Na taarifa nyingine ya kisports kutoka humo katika anga la kimataifa, tunatua mnamo katika klabu ya Man City tukimwangalia kiungo wa mshambuliaji Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne aliulizwa, unadhani ni nani kwako anastahili kuwa mchezaji bora kwa mwaka kwenye EPL msimu huu? Akasema kama wangesema nichague mchezaji bora wa mwaka ningemchagua Mane kwa sababu ana kila kitu na ni muhimu katika klabu yake ya Liverpool. Anamaanisha Sadio Mane, mchezaji na raia wa kule nchini Senegal. Sadio Mane tunajua uwezo wake, tunajua namna ambavyo analisakata kabumbu vizuri akiwa na timu ya Liverpool, akiwa na combination ya Mo Salah na Firmino kutoka kule Brazil na Misri kwa jumla. Asante kwa kuendelea kuichagua CosMedia. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike videos ambazo tunazitoa mahali hapa. Tunatafutia kilicho bora. Naam, kutoka katika klabu ya Manchester City sasa tunaelekea mnamo katika klabu ya Borussia Dortmund ya kule nchini Ujerumani. Klabu ya Borussia Dortmund wako tayari kumfanya winga wao Jadon Sancho kuwa mchezaji wao wa pili anayelipwa pesa nyingi ili kuendelea kubaki kwenye klabu hiyo licha ya kutolewa macho na Manchester United na Chelsea. Borussia Dortmund wanataka wambakize kinda wao huyu na mchezaji bora katika klabu yao Sancho. Naam, taarifa nyingine expose kutoka katika anga la kimataifa, tunaelekea mnamo katika timu ya Chelsea. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Chelsea na Brazil Williams 31 yuko kwenye mazungumzo na Liverpool kuhusu uhamisho wake. Mkataba wake unakwisha msimu huu. Naam, taarifa nyingine inahusiana na klabu ya Manchester United. Manchester United wanafikiria kumuuza mchezaji wao wa nafasi ya ulinzi Diogo Dalot 21 kwenda Paris Saint-Germain. Hiyo ni kwa mujibu wa Daily Moscato, gazeti la Sports la pale chini Uingereza. Taarifa nyingine inamhusu mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner mwenye miaka 24 yupo tayari kujiunga na klabu ya Liverpool ya kule jijini London iwapo italipa paundi milioni 52 kuvunja mkataba wake na klabu ya RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani. Hiyo ni kwa mujibu wa Sky Sports. Na taarifa nyingine ya Sports tunayomaliza nayo siku ya leo inatoka mnamo katika klabu ya Juventus ya kule nchini Italy. Juventus wanaangalia uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Napoli raia wa Poland Arkadiusz Milik mwenye miaka 26. Ni kwa mujibu wa Calciomercato, gazeti la Sports. Asante kwa kuichagua CosMedia kuifanya kwa sehemu yako pekee ya kupata taarifa mbalimbali za sports. Najua tunajipanga kukupa kilicho bora wakati wote, na nikutakie siku njema. Uwe na siku njema na usisahau kujikinga dhidi ya maambukizi ya corona. Good day, good time. Take care.